Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie sauti za watu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Basi tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima ni vya kwako. Asante kwa ajili ya siku hii ya pili miongoni mwa siku tano ambazo umetupa kujifunza na kujinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kweli, Roho wa Baba, tunajitiisha chini ya mamlaka yako e Bwana. Tunaomba ukautengeneze mfumo ndani yetu e Bwana wa kutenda mapenzi yako Jehova. Sisi tulioko hapa na wenzetu wengine wote wanaotusikia kwa njia ya mtandao, Baba, tunaposikiliza somo hili ukatuvike kiu, ukatuvike e Bwana mabwana shauku, ukatuvike njaa e Bwana ya kutenda mapenzi yako kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo, ikiwa ni siku ya pili ya semina yetu yenye kichwa kinachosema faida ya kutenda mapenzi ya Mungu au faida ya kuishi katika mapenzi ya Mungu. Na maandiko ambayo tunayasimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema namna hii: basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, niendelee leo siku ya pili kwa kusema namna hii. Lengo au makusudi yaliyomfanya Yesu kuacha mbingu na utukufu kuja hapa duniani ni kututengenezea mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, kututengenezea mfumo wa kutenda haki. Hicho ndicho kilichomleta. Na ndio maana katika hotuba ya mlimani, hotuba yake ya kwanza kwanza, aliwaambia wanafunzi wake kitu cha msingi sana. Anawaambia utafuteni kwanza, namba moja, kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yatafuata. Maana yake anawaambia nini? Anawaambia tafuteni kwanza namna au mfumo wa kuwawezesha kutenda mapenzi ya Mungu. Mfumo wa haki ni mfumo wa kumwezesha mtu kutenda mapenzi ya Mungu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye maisha yako binafsi, iwe ni kwenye kanisa, iwe ni kwenye taifa. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha unatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha yamebeba siku zote mambo mawili, yamebeba faida na hasara. Iwe kwenye ndoa yako, hivyo vitu viwili utavikuta tu, utavikuta kwa namna moja au nyingine. Iwe kwenye taifa, iwe kwenye kanisa, iwe mahali popote, Maisha yamebeba hivi vitu viwili, faida na hasara. Na faida au hasara katika maisha au katika taifa au katika ndoa au katika maisha ya mtu binafsi ni matokeo ya ama kutenda mapenzi ya Mungu ama kutokutenda mapenzi ya Mungu. Ukiona faida imekuja kwenye ndoa yako au kwenye taifa au kwenye kanisa, ujue kuna watu walioamua kusimamia mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu kazi yake moja kubwa ni kukutengenezea faida kwenye ndoa, ni kukutengenezea faida kwenye maisha yako binafsi, ni kutengeneza faida kwenye taifa. Takueleza huko kidogo kidogo utaelewa. Na hasara inaletwa na hali ya kutokutenda mapenzi ya Mungu. Kazi mojawapo ya kutokutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa ni kuhakikisha inatengeneza hasara, ni kuhakikisha inatengeneza uharibifu kwenye maisha ya mtu binafsi, kwenye utumishi, kwenye ndoa, kwenye kanisa, kwenye taifa, kwa sababu nimekuambia kutenda haki au kutenda mapenzi ya Mungu ni mfumo, na kutenda uovu au kutokutenda mapenzi ya Mungu ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wazo linalojitokeza katika vifungu vya maneno ambavyo tumevisoma hapa, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5, wazo linalojitokeza ni wito wa kutenda mapenzi ya Mungu ili kujitengenezea faida katika maisha. Petro anaibua wazo kwa Wakristo la kutenda mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Anawaambia tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu kwenye kanisa lenu, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu kwenye ndoa zenu, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu kwenye taifa lenu. Maana yake anasema tokeni kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu, jitoeni kwenye mfumo wa kutokutenda haki, kwa sababu Wakristo hawa ambao Petro alikuwa amewaandikia walikuwa wamepoteza kiu, walikuwa wamepoteza shauku, walikuwa wamepoteza njaa ya kutenda mapenzi ya Mungu kwa sababu ya mateso waliokuwa wanayapitia. Mfumo wa wakati ule ulikuwa unawakataa, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wanaabudu sanamu na kufanya ibada za masanamu. Uzinzi, uasherati na ulevi ndiyo ilikuwa mambo ambayo yameshika wakati ule. Ibada za matambiko na za namna hiyo ndio zilikuwa zimeshika kasi. Kwa hiyo Wakristo wakawa ni watu ambao kama wanaonekana wamejitenga, wakawa wanaonekana kama wao ni antisocial, hawataki kuingiliana na wengine, kwamba kwa nini ninyi hamfanyi matambiko? Kwa nini ninyi hamwabudu miungu kama tunavyoabudu sisi? Kwa hiyo walikuwa wanapitia kwenye wakati mgumu sana, walikuwa wanateswa, walikuwa wanateswa. Kwa nini mateso yalikuwa yanakuja? Mateso yalikuwa yanakuja ili waache kutenda mapenzi ya Mungu, watoke kwenye mfumo wa kutenda haki, wajitoe kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, waingie katika mfumo wa kutokutenda haki, katika mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Ndiyo Petro anawa encourage, anawaambia hapana, hapana, tumeitwa ili tutende mapenzi ya Mungu, lakini sio tuendelee kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Na hii ndiyo hali ambayo inatutesa Wakristo wa leo, kanisa la sasa. Unaangalia kanisa namna hii, ndani ya kanisa unaona mfumo ambao umetawala ni mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu kuliko mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu.
Ukiwaangalia vijana, ukiwaangalia watumishi, ukiangalia watu walio kwenye ndoa, ukiangalia mfumo ambao umewashika watu ni mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana utaona mtu anahubiri lakini bado akitoka hapo ni mlevi. Anahubiri akitoka hapo bado anakwenda kwenye zinaa. Anaimba vizuri kabisa na watu wanabarikiwa, lakini akitoka hapo anakwenda kwenye pombe, anakwenda kwenye ngono. Kwa nini? Kwa sababu ameshikwa na mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu akasema kwa ukali kabisa kwamba watu hawa wananiheshimu bure, wananiabudu bure, kwa sababu wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Mioyo yao kwa nini? Kwa sababu hawajatoka kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu kuingia kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu bado, lakini wako kanisani. Kwa hiyo kanisa linapitia kwenye wakati mgumu sana, mgumu hujawahi kuona, kwa sababu watumishi wa Mungu wako kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Waimbaji wamenaswa kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Wakristo wako kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana mtu anaweza akamchukia mwenzake na bado akaona sawa, haimsumbui. Lakini kama tuko kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, unapomchukia mwenzako, chuki inapokuja unaona haiwezekani. Kwa nini nimchukie? Sikuumbiwa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo utajikuta kwamba unakaa sawa, utajikuta kwamba unakaa sawa. Na mfumo kama nilivyosema wa kutenda mapenzi ya Mungu, lengo lake ni kuleta faida. Na mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu, lengo lake ni kuleta hasara au uharibifu. Chukua kwenye Mithali 14:34. Niende na wewe taratibu taratibu. Waombaji wale Mungu aliwainua kwenye kuomba, nisikilizeni kwa makini hapa. Mithali 14:34 anasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu au hasara kwa watu wowote. Haki huinua taifa. Anaposema haki, maana yake ni maana yake hali ya kutenda mapenzi ya Mungu inainua taifa. Maana yake inaleta faida kwa taifa. Ndio maana haki au swala la kutenda mapenzi ya Mungu linamuingilia kila mtu. Wanasiasa wanatakiwa watende mapenzi ya Mungu, wachungaji tunatakiwa tutende mapenzi ya Mungu, Watanzania wote tunatakiwa tutende mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema haki. Anaposema haki, maana yake anazungumzia mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Swala la kutenda mapenzi ya Mungu linaleta faida kwa taifa, linainua taifa. Lakini dhambi ni aibu. Kwa nini? Kwa sababu inaleta hasara kwa watu wowote. Sasa wanasiasa wao kwenye lugha zao hawasemi kutenda mapenzi ya Mungu, wao wanasema haki. Tunataka haki, tunataka haki. Lakini wangetumia lugha kama ya somo la kwetu wangesema kwamba tunataka mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye nchi hii. Tunataka mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye kila wizara. Lakini wao hawawezi kusema namna hiyo, lakini wanachomaanisha ni kile kile tu. Wao wanasema tunataka haki kwenye nchi hii, hakuna haki, hakuna haki. Kwa lugha ya kibiblia maana yake wanadai mfumo wa kimungu wa kutenda mapenzi yake, kwa sababu mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu ndiyo peke yake duniani unaoweza kuinua taifa. Haupo mfumo mwingine. Mfumo unaoweza kuinua familia ni mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, hakuna mfumo mwingine. Mfumo unaoweza kuliinua kanisa ni mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Mfumo unaoweza kuleta aibu kwenye kanisa ni mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Mfumo unaoweza kuleta aibu kwenye familia ni mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Mfumo Kuleta aibu kwenye maisha ya mtoto wa kike au mtoto wa kiume ni mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Umeanza tu wewe kuibukia, wewe mtoto wa kike ndio teenager tu, umeanza tu na ulevi, umeanza tu na uhuni na uasherati, ujue kwamba umenasa kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo aibu iko mbele, hasara kwenye maisha yako iko mbele, kwa sababu umekataa mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini unapoingia kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu kama mtoto wa kiume, kama mtoto wa kike, Mungu anakuinua namna hii. Anakuinua namna hii. Watakuona watu watasema yule mtoto yule wa kike ni wife material yule, kwa sababu anatenda mapenzi ya Mungu. Kazi ya mapenzi ya Mungu, ndugu zangu, ni kuinua, lakini kazi ya kutokutenda mapenzi ya Mungu ni kuharibu na kudidimiza. Ndio maana anasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye taifa lolote lile, taifa lolote, kwa sababu unajua mataifa haya yametengenezwa, soma Biblia vizuri, yametengenezwa na Mungu aliye hai. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, yeye ndiyo mwanzilishi wa kila taifa. Na kwenye taifa Mungu ameweka wanasiasa au watawala. Mataifa yote duniani, mataifa yote. Kwenye mataifa haya Mungu ameweka vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama. Hakuna taifa lisilokuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, halipo. Ni mifumo ya kimungu kabisa. Lakini kwenye taifa hilo Mungu ameweka wananchi. Sasa wanasiasa wanawajibika kutenda mapenzi ya Mungu kwenye taifa ambalo Mungu amelitengeneza. Amelitengeneza. Vyombo vya dola kwenye taifa lolote, iwe Marekani, iwe Tanzania, iwe wapi, wanawajibika kutenda mapenzi ya Mungu. Unaniuliza mchungaji, mapenzi ya Mungu ya vyombo vya dola kwenye taifa lolote ni yapi? Mapenzi ya Mungu ya vyombo vya dola kwenye taifa lolote ulimwenguni ni kuchukua hatua pale ambapo wanaona kuna viashiria vya taifa lao kupoteza amani na usalama. Ndio maana iwe Marekani, iwe Angola, wapi, wamewekwa kulinda ulinzi na usalama wa nchi. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwa taifa hilo. Wasipofanya hivyo, wakinyamaza kimya, maana yake hawatendi mapenzi ya Mungu kwenye taifa lao, na uharibifu unaweza ukatokea. Ukitokea, wao wanabeba responsibility ya kwanza, lawama ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hawakutenda mapenzi ya Mungu. Waliona viashiria kwenye taifa vinavyopoteza amani na usalama wa taifa lao. Haijalishi adui ametoka nje au ametoka ndani, wajibu wao ni kutenda mapenzi ya Mungu, kumdhibiti adui wa ndani au wa nje asiharibu taifa lao. Iwe ni Marekani, iwe ni Urusi, iwe ni wapi, huo ni wajibu wa kimungu kwa vyombo vya dola. Lakini wajibu wa kimungu kwa wanasiasa wa taifa lolote lile ulimwenguni ni kuhakikisha wanatenda haki. Ndio maana Mungu anawaangalia sana watawala katika taifa lolote lile, namna wanavyotenda, kwa sababu Biblia inasemaje? Mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, na kila mamlaka hizi zinatakiwa ziitii. Kwenye Warumi, mamlaka iliyo kuu. Mamlaka iliyo kuu ni gani? Sio mamlaka ya Donald Trump, hapana, ile ni mamlaka tu. Lakini mamlaka iliyo kuu ni mamlaka ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo mamlaka ya Donald Trump, mamlaka sijui ya nani, hizo mamlaka ndogo ndogo zinatakiwa zitii mamlaka iliyo kuu ya Mungu aliye hai kwa kutenda mapenzi ya Mungu kwenye mataifa yao. Tuko pamoja? Tunaangalia kipengele cha wananchi kwenye taifa. Wananchi wanawajibika kutenda mapenzi ya Mungu kwenye nchi Mungu aliyoyaweka.
Unaniuliza wajibu wa wananchi ni nini? Kutenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu gani? Kasome kwenye Ezekiel. Anasema hivi, umuonapo mtu mbaya, mtu muovu, anatenda ubaya, anatenda uovu, alafu usimuonye, ukanyamaza kimya, anasema damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kwa sababu gani? Hujawajibika. Kwa sababu gani? Hujatimiza mapenzi ya Mungu kwako. Ndio maana angalia mataifa yote, wananchi kazi yao ni kupiga kelele pale wanapoona mambo hayaendi sawa. Kazi yao ni kupaza sauti. Kazi yao ni kulia kwamba hili haliendi sawa, hili haliendi sawa. Hata ungewanyamazisha namna gani, ukimuondoa huyu atainuka mwingine, ukimuondoa, kwa sababu ndio wajibu wa kimungu waliopewa, kupaza sauti juu ya maovu, kupaza sauti na kuwaambia wanaotenda maovu kwamba hapana, kwa sababu wao wamewekwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na moja kati ya mapenzi ya Mungu kwenye taifa lao ni kupinga uovu, ni kusema kwamba hiki sio sawa. Ndio maana nenda kaangalie Indonesia, nenda kaangalie Marekani, siku zote wanaotoka barabarani, wanaofanya ni wananchi. Kwa sababu gani? Ni mapenzi ya Mungu kwao, kwa taifa lao. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njoo kwenye ndoa, kwenye mfumo wa familia. Kwenye mfumo wa familia kuna namna ambavyo Mungu anataka mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye familia. Baba anawajibika kufanya mambo fulani, mapenzi ya Mungu kwenye familia, na mama hali kadhalika, na watoto hali kadhalika. Ndio maana sehemu nyingine anasema mama ni mlinzi. Kazi ya mlinzi ni nini? Ni kupiga kelele saa naona familia iko hatarini, inataka kuzama. Atasema mume wangu, mume wangu, tunapotea, magonjwa haya yatatuangamiza, usifanye hivi mume wangu. Hata ungemnyamazisha namna gani, kwa sababu ni wajibu wake kufanya mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kutetea familia yake. Kama kuku anavyopanua mabawa akalinda vifaranga vyake namna hii, utampiga huyo mwanamke, lakini huwezi kumnyamazisha. Atasema tu kwamba huu uovu unaangamiza familia yetu, huu uovu utatuletea magonjwa hapa, huu uovu atasimama kwenye zamu yake. Hali kadhalika mwanaume, Adam alishindwa kukaa kwenye nafasi yake kwa kutenda mapenzi ya Mungu. Alimuona mkewe akipotoka, lakini hakusema, alinyamaza kimya, aka-entertain. Matokeo yake kikatokea kilichotokea. Mapenzi ya Mungu hayakutendwa, yakatendwa mapenzi ya Ibilisi. Sasa nimekwambia kutokutenda mapenzi ya Mungu ni mfumo, na kutenda mapenzi ya Mungu ni mfumo. Na kila mfumo una muasisi wake, una mwanzilishi. Mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, nyuma yake yuko Yesu Kristo. Mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu, nyuma yake yuko Shetani. Sasa twende taratibu. Kanisani, wana maombi, nisikilizeni kwa makini. Yesu akitaka kuweka mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, anatafuta mtu ambaye atamweka pale kwa ajili ya kutenda mapenzi ya Mungu, na kazi yake itakuwa kuwaingiza wengine wote kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, awatoe kwenye mifumo isiyo ya mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu na kuwaingiza kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Na moja kati ya watu wanaowatumia ni mimi hapa na wako wengine wengi. Ninachokifanya hapa ni mimi wakala wa Yesu Kristo. Kazi yangu ni kuwaleta watu kwenye mfumo wa Mungu wa kutenda mapenzi ya Mungu, ili kanisa lifanye nini? Kanisa liinuliwe, ili kanisa lipate faida, alafu heshima ya Mungu ionekane. Na shetani, nisikilizeni wana maombi, akitaka kuleta hasara kwenye kanisa, akitaka kuleta aibu kwenye kanisa, anatengeneza mtu mmoja kimfumo, Anamtengeneza mtu mmoja kimkakati. Anaweza akamweka kwa wamama, au anaweza akamweka kwa vijana, anaweza akamweka kwenye praise team. Huyo anakuwa ni mtu mmoja, lakini Ni mfumo amewekwa kimkakati. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kuwarecruit wengine watoke kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu waingie katika mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Watoke katika mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu waingie katika mfumo wa kutokutenda haki. Ili iweje? Ili kanisa lipate hasara. Ili iweje? Ili aibu ifanye nini? Ilipate kanisa na Mungu asitukuzwe, kwa sababu dhambi ni aibu kwa watu wowote. Dhambi ni aibu kwa watu wowote. Kwa hiyo wana maombi kazi yao kuangalia tu namna hii kwamba shetani amemtengeneza nani kimfumo ambaye ndio anatumika kurecruit watu ndani ya kanisa wote waingie kwenye huo mtego, alafu wanaanza kushughulika naye kwenye maombi. Kwa sababu msipokuwa makini, hata warecruit wote mpaka kwenye madhabahu, hata warecruit wote mtaingia kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Mtajikuta wote mmeingia kwenye mfumo wa kutokutenda haki. Matokeo yake nasema dhambi ni aibu kwa watu wowote. Dhambi itadidimiza kanisa na aibu itakuwa kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kazi ya wana maombi ni kumwambia Mungu, tunamharibu huyu mtu aliyewekwa kimkakati kama mfumo wa kuwarekruti vijana wengine kwenye dhambi ya zinaa, wa kuwarekruti watu wengine kwenye dhambi ya usengenyaji, wa kuwarekruti wengine kwenye dhambi ya uasi. Oh, tunamshughulikia katika ulimwengu wa roho mpaka huyo mtu amekaa vizuri au ameondolewa kimfumo, ili sasa kanisa la Mungu liweze kupumua. Vinginevyo ndio maana anaweza akaja mtu wa namna hiyo akakwambia mambo ya kishetani, mambo ya kishetani. Ukiona hukasiriki, ukiona huchukii yale mambo anayokwambia, unayafurahia, unayachekelea, ujue na wewe umeshaingia kwenye mfumo. Kwa sababu mtu aliye kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu huwezi ukamsikizisha kitu kichafu alafu akabaki na kuangalia tu. Huwezi ukamsikizisha kitu kisicho mapenzi ya Mungu alafu asikukemee, haiwezekani. Ukiona anamenyamaza kimya, ukiona hakukemei, ukiona hakufundishi, ujue na yeye yuko kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Lakini mtu yoyote aliye kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu atamwambia, we ni Mkristo mwenzangu, tunasali kanisa moja, lakini usiniambie huo uchafu, usiniingizie hizo roho. Maneno yako yamebeba roho, kaa huko na maroho yaliyobeba roho ya zinaa, kaa huko na maneno yaliyobeba roho ya chuki, usiniambie. Kwa hiyo unakuta unavunja huo mfumo wa uovu. Njoo kwenye familia, shetani asipompata baba atamtafuta mama ili awe ndio chombo chake cha kutengeneza mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu kwenye familia. Kama baba ndio ameshakuwa wakala au mama amekuwa wakala wa kutokutenda mapenzi ya Mungu, utashangaa mama atawarecruit, atawaingiza na watoto, au baba atawaingiza na watoto. Utashangaa kama baba anakwenda kwa waganga wa kienyeji, watoto wataingia kwenye huo mfumo. Kama mama anakwenda kwa waganga wa kienyeji, watoto wataingia kwenye huo mfumo. Kama mama ni kahaba, atahakikisha na watoto wake wa kike wameingia kwenye mfumo. Niliwaambia hapa siku moja, mama na binti yake wanashare simu, najua mtoto anajua boyfriend wa mama na mama anajua boyfriend wa baba wa mwanae, wakati baba yuko pale. Mtoto wa kike anamfichia siri mama yake, wanaume wanaotoka nao kinyume na baba yake. Kwa nini? Kwa sababu mama yuko kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo amemrecruit, amemuingiza mpaka mtoto wake, kwa sababu yeye ni wakala. Lakini hapo ndani kama mama ni wakala wa kutenda mapenzi ya Mungu, yuko kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, atahakikisha watoto wake anawaingiza kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Atahakikisha wanaomba, atahakikisha wanasoma neno la Mungu, atahakikisha wanajiepusha na dhambi, kwa sababu mama amewekwa na Yesu Kristo kusimamia mfumo wa haki, mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo hiyo ipo kwenye familia, ipo kwenye ngazi ya kanisa. Ndio maana nawaambia tena wana maombi, msichukulie hili poa. Hiki kitu Mungu anakiteremsha kwa uzito unaostahili. Na ndio maana njoo kwenye taifa. Kwenye taifa, Wakala wake ambaye atatekeleza mambo yasiyo mapenzi ya Mungu. Anamweka kimfumo, kimkakati. Na kazi ya huyo mtu ni kurecruit, kuwaingiza wengine wote, kama ni mawaziri, kama ni wabunge, kama ni madiwani, kuwaingiza katika mfumo wa kutokutenda haki. Ndio maana unaweza ukashangaa, mbona huyu tulikuwa tunamwamini profesa huyu, imekuwaje kashaingia kwenye mfumo? Mbona huyu tulikuwa tunamwamini sana huyu mcha Mungu, vipi? Mbona anaongea maneno hayaeleweki, hana tena moyo wa kizalendo, kashaingia kwenye mfumo. Sasa hapo inahitaji waombaji kwenye taifa, sio kulalamika tu, lakini kuliitia jina la Mungu aliye hai, kwa sababu anasemaje Mungu? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataziacha dhambi zao, watatubu, watajinyenyekeza na kugeuka na kuniomba na kuziacha njia zao mbaya, anasema nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Anaiponya ponyaje? Atawaondoa, ataondoa ule mfumo wa uovu, atawatoa watu kwenye mfumo wa kutokutenda haki, atawaingiza kwenye mfumo wa kutenda haki. Ndio maana unaweza ukaona kwenye kila taifa Mungu huwa anawainua watu wachache ambao hata mkiwabeza namna gani, wao watapigania mapenzi ya Mungu kwenye hilo taifa. Wao watasimama kusema kweli hata ikigharimu uhai wao, kwa sababu sio nguvu ya kawaida, ni mifumo inapigana. Unajua, Mungu anawaimarisha ili kuwatoa watu waliotekwa kwenye mfumo wa kutokutenda haki, kuwaleta katika mfumo wa kutenda haki, kuwatoa katika mfumo wa kutokutenda haki, kuwaleta katika mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Mtawapinga sana, lakini Mungu anawasimamisha, unajua, kwa sababu taifa linainuliwa kwa mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu, lakini dhambi italeta aibu kwenye hilo taifa. Ndio maana hakuna wananchi wanaoweza wakavumilia uovu kwenye taifa lao, kwa sababu dhambi ni aibu kwa watu wote, sio kwa wanasiasa peke yao, sio kwa wachungaji peke yao, ni taifa zima. Ndio maana wananchi wao wanasema hatukubali aibu kwa wananchi wote, tutapambana ili mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu uweze kurudi mahali pake. Haleluya kwa mwana kondoo. Wakati mwingine mataifa mbalimbali wanasiasa wanatudanganya sana. Anatoka kaombewa kanisani, akitoka hapo anakwenda kufanyiwa matambiko. Maana yake nini? Ni mifumo miwili inapambana. Na anapofanyiwa matambiko ndio kumezidi sana kuliko kanisani. Kwa hiyo ni wakala yule, wakala wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Kazi yake ni nini? Ni kuhakikisha anawaharibu wote walio wazuri wawe mazuzu, waingie katika mfumo wa kutokutenda haki, mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Saa imefika watoto wangu kusimama imara kwa ajili ya familia zetu, kusimama imara kwa ajili ya maisha yetu binafsi, kwa sababu dhambi italeta aibu kwenye maisha yangu kama mchungaji, dhambi italeta aibu kwenye maisha yangu kama baba wa familia, dhambi italeta hasara, dhambi italeta uharibifu, hivyo hivyo kwenye taifa, hivyo hivyo kwenye kanisa. Oh, hebu simama kwa miguu yako, tuombee nchi yetu kwa dakika chache, tuombee kanisa kwa dakika chache. Nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako Jehova Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote. Tunaomba toba na rehema, e Bwana, maana vita imeinuka kwenye maisha yetu binafsi kati ya mfumo wa haki na mfumo Bwana usio wa haki. Vita imeinuka kwenye familia zetu kati ya mfumo wa kutenda mapenzi yako na mfumo wa kutokutenda mapenzi yako. Vita imeinuka kwenye nchi yetu e Bwana, kati ya mfumo wa kutokutenda mapenzi yako na mfumo wa kutenda mapenzi yako. Baba, tunaomba uwaimarishe wote walio upande, e Bwana, wa mfumo wa haki, wote walio katika mfumo wa kutenda mapenzi yako, wanaosimama imara, e Bwana, kutaka mapenzi yako yatimizwe kwenye taifa hili. Bwana ukawatetee, Bwana ukaongeze namba yao, Bwana ukawalinde kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukatuepushe na dhambi kwenye nchi hii, kwa sababu dhambi, e Bwana, ni aibu kwa watu wote. Dhambi ni hasara kwa taifa, e Bwana. Dhambi ni hasara kwa familia, e Bwana. Dhambi ni hasara kwenye maisha ya watoto wa kike. Dhambi ni hasara kwenye maisha ya watoto wa kiume. Lakini haki inainua taifa. Haki.
Bwana inainua kanisa, haki Bwana inainua mfalme maisha ya mtu binafsi. Tunaomba e Bwana mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Fungua macho ya Watanzania, fungua macho e Bwana ya wanafamilia mbalimbali, wakaone jinsi ambavyo mfumo wa kutokutenda haki unavyowapotosha watoto wao, mfumo wa kutokutenda haki unavyopotosha waume zao, mfumo wa kutokutenda haki unavyopotosha taifa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, hata wale watu wazuri walioaminiwa katika taifa, mfumo wa kutokutenda mapenzi yako umewapeleka e Bwana vibaya, na wao wameharibika e Bwana, wanashindwa kusimamia mapenzi yako. Tazama vyombo vya dola kwenye taifa hili na mataifa mbalimbali e Bwana, wameshindwa kusimama kwenye zamu zao na kutenda mapenzi yako e Bwana. Hatari zinapoingia kwenye taifa, adui anapoingia kwenye taifa, wamenyamaza kimya e Bwana. Mungu uishie mbinguni, umesema e Bwana mabwana, tukikuita wewe, tukiomba na kunyenyekea, tukiacha njia zetu mbaya, oh Bwana utaponya taifa letu. Kutana na watu waliopewa dhamana kwenye vyombo vya dola e Bwana, kwa sababu ya ulinzi na usalama wa taifa letu dhidi ya maadui wa ndani na maadui wa nje e Bwana. Saidia vyombo hivi e Bwana vikasimame katika mfumo wa kutenda mapenzi yako, na moja kati ya swala la kutenda mapenzi yako ni wao kushughulika e Bwana na kila kitu kinachoashiria e Bwana kubomoa taifa hili, kubomoa maisha ya Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya familia. Ndoa zetu zinaharibika e Bwana. Oh, tumeshuhudia Bwana wimbi la ndoa kuharibika kuliko wakati mwingine wowote ule e Bwana. Baba Mtakatifu, ni kwa sababu adui ameweka mfumo wa kutokutenda mapenzi yako katikati ya wanandoa. Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi Mungu mwanzilishi wa ndoa? Uko wapi Baba wa rehema? Shika akili za wakina baba, shika akili za wakina mama, shika akili za vijana e Bwana. Vijana wameharibika, wameingia kwenye mfumo wa uovu, wanavuta madawa ya kulevya, wanahangaika na mashangazi, wanahangaika na mambo mbalimbali ya giza. Baba Mtakatifu, okoa vijana kwenye taifa hili, okoa vijana kwenye nchi hii Bwana. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Oh, kiu ya kutenda mapenzi yako imeondoka katika kanisa e Bwana. Watumishi tumepoteza sifa ya utumishi kwa sababu hatutendi tena mapenzi yako. Uko wapi Mungu wa Israeli? Uko wapi Mungu wa mbinguni? Oh, saidia watumishi wako. Peke yetu hatuwezi, Baba wa mbinguni. Saidia kanisa lako Bwana. Iko wapi heshima ya kanisa? Iko wapi heshima ya kanisa? Iko wapi heshima ya kanisa? Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Rudi mahali pako ukae, tuendelee na somo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Yes. Sasa tulisema kwamba mapenzi ya Mungu ni maagizo au maelekezo ya Mungu kupitia neno lake. Mapenzi ya Mungu ni maagizo au ni maelekezo ya Mungu kupitia neno lake. Na ukiangalia kwenye Luka sura ya 12 ile mstari wa 42 mpaka wa 47, Yesu anasema maneno mengi pale, lakini anaendelea anasema kwamba na mtumwa yule, hasa mstari wa 47, aliyeyajua mapenzi, nataka uone hilo neno, mapenzi ya Bwana wake, aliyeyajua maelekezo ya Bwana wake, alafu asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi ya Bwana wake, atapigwa sana, atapigwa sana. Anayejua mapenzi ya Bwana wake alafu hayatendi mapenzi ya Bwana wake, mtumwa huyo atapigwa sana. Na kuonyesha tu hapo kwamba mapenzi ya Mungu ni maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwenye ndoa yenu. Yapo ni maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwenye maisha yako kama kijana. Ni maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwenye maisha yako kama mchungaji. Usiwaangalie wachungaji wengine wanavyoenenda ukafikiria hivyo ndivyo. Wewe sikiliza maelekezo. Mungu anakutaka wewe uishije. Usiseme mbona wale wachungaji ni wazinzi tu na wewe ukawa mzinzi. Hapana, fuata maelekezo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 34, Yesu anasema pale, Yesu akawaambia, Yohana 4:34, chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka. Hiko ndiko chakula changu. Kwa nini Yesu anatumia mfano wa chakula? Anafananisha mapenzi ya Mungu na chakula. Wanangu, Yesu anatoa mfano wa chakula kama hitaji la lazima kwa mwanadamu. Huwezi kuishi bila chakula. Huwezi kuendelea bila chakula. Kwa hiyo anasema namna hiyo hiyo ambavyo chakula kina umuhimu kwako, mapenzi ya Mungu yana ulazima au umuhimu huo huo. Kama vile ambavyo mnakula mara tatu kwa siku, na ndio maana kwenye ndoa yenu mmeshamiri, mna afya njema, watoto wako vizuri. Ili ndoa yako istawi, ili maisha yako ya kiroho kama kijana ustawi, yani unahitaji mapenzi ya Mungu kama chakula. Maana yake chakula chako ili kustawisha ujana wako unahitaji mapenzi ya Mungu. Usipoyatenda mapenzi ya Mungu ni sawasawa na kuunyima mwili wako chakula. Ujala asubuhi, ujala mchana, ujala jioni. Ukienda hivyo siku tatu tu umeshanyong'onyea tayari. Hali kadhalika kama ndoa yako, maisha yako kama kijana, maisha yako kama mchungaji hayatendi mapenzi ya Mungu, maana yake umekosa chakula cha muhimu sana. Kwa hiyo lazima utadhoofika, lazima utaingia kwenye mfumo wa kutokutenda haki, lazima. Ndio maana Yesu anawaambia wale wanafunzi wake wakati mwambia kwamba Bwana, chakula na nini, wametoka huko kutafuta chakula. Yesu anamwambia nyinyi mnahangaika na hiki chakula. Anasema chakula changu mimi ni kuyatenda mapenzi yake yule aliyenipeleka na kuhakikisha kwamba nimeimaliza nini? Nimeimaliza kazi aliyonituma, kazi aliyonituma. Maana yake mwanadamu wa rohoni hawezi kuishi bila mapenzi ya Mungu. Na wewe sio mwili, wewe ni roho. Ili ndoa yako ifanikiwe, inahitaji roho yako ifanikiwe. Ili utumishi wangu ufanikiwe, roho yangu inahitaji kwanza ifanikiwe. Ili ujana wangu ufanikiwe, kwanza lazima roho yangu ifanikiwe. Roho yangu kama haijafanikiwa, siwezi kufanikiwa mahali pengine popote. Ndio maana Yohana anamwambia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Fanikiwa katika biashara yako, fanikiwa katika ndoa yako, fanikiwa katika utumishi wako, kama roho yako au nafsi yako ifanikiwavyo. Hujafanikiwa rohoni, usitegemee maeneo mengine. Ndio maana unaona watu wanapata pesa nyingi kwa sababu hawajafanikiwa rohoni. Pesa zinakuja zinawaua, pesa zinakuja zinawavunjia ndoa zao. Kwa sababu gani? Walipata mahela hayo bila kuanza kufanikiwa kwanza rohoni. Unapofanikiwa rohoni, unakuwa na uwezo wa kujitawala wewe na kutawala vitu ambavyo unapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipaumbele cha maisha ya mwili ni chakula, na kipaumbele cha maisha ya roho ni kutenda mapenzi ya Mungu. Njaa kubwa ya Yesu, njaa kubwa ilikuwa ni kutenda mapenzi ya Mungu. Yaani unatakiwa ukikaa pale kwenye ndoa yako, kama unasema mke wangu nasikia njaa, akakuletea sijui supu nini. Yaani ndio usikie kwamba njaa yako hiyo, kwamba natendaje mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yangu mimi. Hivi mimi nimeitwa kama mtumishi, shauku yako ni kila siku kwamba natendaje mapenzi ya Mungu, naachaje kutokutenda mapenzi ya Mungu, na nawezaje kutenda mapenzi? Hiyo ndio njaa yako na kiu yako inayokusukuma. Ukisikia kiu unakwenda kufanya nini? Si unakwenda kunywa maji. Ukisikia njaa unakwenda kula chakula. Kwa hiyo uwe na njaa hiyo, uwe na shauku hiyo kwamba mimi kama kijana, njaa yangu haitakuwa kufanya uzinifu. Njaa yangu haitakuwa kufukuzana na watoto wa kike au watoto wa kiume. Njaa yangu haitakuwa kuchukua waume za watu. Njaa yangu haitakuwa kuloga watu. Oh, njaa yangu itakuwa kuwaombea watu. Njaa yangu itakuwa kuwasamehe watu. Njaa yangu itakuwa kuwaambia watu neno la Kristo. Njaa yangu itakuwa kuwapenda watu. Njaa yangu itakuwa kuwaambia watu maneno na uweza wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Leo Mungu. Njaa yao imekuwa kuwasema sema wengine, njaa yao imekuwa kuwasengenya wengine, njaa yao imekuwa kuwachukia wengine, njaa yao imekuwa kuharibu majina ya wengine. Hiyo ni njaa ya kipepo hiyo. Yesu anasema njaa yangu mimi ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tenda mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, tenda mapenzi ya Mungu kwenye usichana wako, tenda mapenzi ya Mungu kwenye ujana wako, na utashangaa. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno litokalo kinywani mwa Mungu aliye hai. Neno la Mungu ndio limebeba mapenzi ya Mungu. Haujui neno la Mungu, huwezi kutenda mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Haujui neno la Mungu, huwezi kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako. Huwezi kutenda mapenzi ya Mungu, sahau baraka za Mungu aliye hai. Ndio maana hapa Potters hatutaki mambo mengine. Oh, tunataka neno la Bwana. Hatutaki bla bla, tunataka neno la Bwana, kwa sababu kiu yetu ni kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Maombi yetu ni kama ya Daudi kwamba oh Bwana, nifundishe kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yangu. Sijui kumpenda mke wangu inavyotakiwa. Oh, nifundishe niweze kumpenda mke wangu. Sijui kumtii mume wangu inavyotakiwa. Nifundishe kuyatenda mapenzi yako Bwana. Nimtii na kumheshimu mume wangu. Hayo huwezi kufundishwa na mtu awaye yote isipokuwa Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kama wewe ni waziri, kama wewe ni mbunge, unamwambia Bwana, nimezungukwa na watu waovu, kila kukicha wanafanya matambiko tu, kila kukicha wanadhulumu tu, lakini nifundishe kuyafanya mapenzi yako kwenye nchi hii, nifundishe kutenda haki kwenye nchi hii, nifundishe e Bwana kujiepusha na uovu kwenye nchi hii. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Lazima tuchague wanangu, maisha ni mifumo miwili tu, ama mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu ama mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Uwe serikalini, uwe kwenye siasa, uwe kwenye vyombo vya dini, uwe makanisani, mifumo ni miwili tu. Ama unatenda mapenzi ya Mungu ama hutendi mapenzi ya Mungu. Na kama hutendi mapenzi ya Mungu, nyuma yako manake yuko Ibilisi. Atakubagaza, atakubananga, atakutweza namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa mwana kondoo. Kama vile chakula cha kawaida kinavyompa mtu nguvu, afya na kuendeleza maisha ya mwili, vivyo hivyo kufanya mapenzi ya Mungu ndicho kilicho chanzo cha nguvu, furaha, amani na uhai wa kiroho kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Sasa basi nizungumze jambo la mwisho tunapoenda kwenye ile text yetu. Sasa naanza kuingia ndani. Leo siku ya pili. Text yetu ile Petro wa kwanza 4:1 anasema hivi. Anaanza kwa neno basi. Anasema basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni. Naomba liangalie neno jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Ukristo haujafungamanishwa na vitu au mambo, vitu, vitambaa, sijui nini, maji. Ukristo umefungamanishwa na mtu, na huyo mtu sio mwingine ni Yesu Kristo. Mtu asikueleze vitu, habari ya vitu, akueleze habari ya mtu, na huyo mtu sio mwingine ni Yesu. Ndio Petro anasema basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, vivyo hivyo na sisi tujivike nia ile ile, kwa sababu yeye aliyeteswa katika mwili wake ameachana na dhambi. Lile neno basi linaturejesha kwenye sura ya tatu, linaonyesha kwamba kuna vitu kwenye sura ya tatu amevisema, huku anakuja kama kwenye conclusion. Na ukija sura ya tatu mstari wa 18 utaona anasema pale, anatueleza sasa jinsi Kristo alivyoteseka. Alivyoteseka kwa ajili ya dhambi. Anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, wakina sisi hapa. Ili, angalia hilo neno, makusudi. Kwa nini aliteswa? Yeye ana haki, aliteswa kwa ajili ya wasio. Kwa nini? Ili, anasema atulete kwa Mungu. I like it. Mimi nimechukua hiyo point. Atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Sisi tulikuwa kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu. Ikabidi aende msalabani kuvumilia mateso ili atulete, atutoe kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu, atulete kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana alituleta kwa Mungu, alitupatanisha na Mungu. Ndio maana kwenye Waefeso 2:18 anasema tumepata njia ya kumkaribia Baba kwa roho mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ametuleta. Yesu nakushukuru. Hujaletwa, bado hujatoka kwenye mfumo. Wewe utakuwepo kanisani, utahubiriwa, lakini hutaweza kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu bado hujaletwa. Na ndio maana tunawahubiria watu, tunawaambia ni lazima mumpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Kukaa tu kwenye dini haikusaidii. Uko kwenye dini miaka 20 iliyopita, lakini bado wewe ni mchawi, bado wewe ni mwizi, bado wewe uko hivyo tu. Wengine wako kwenye makanisa ya kiroho lakini hawajaokoka, hawajafanya maamuzi ya kweli ya kumkubali Yesu. Kwa hiyo hawajaletwa kwa Mungu, hawajatolewa kwenye mfumo wa kutokutenda haki na kuingizwa kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Lakini unapomkubali Yesu na kuamua, ukasema mimi ni mwenye dhambi, nimeishi kwenye dini miaka mingi, lakini dhambi bado imenitesa. Leo nakukubali Yesu Kristo, ninaikubali kazi ya msalaba. Yesu anakuleta kwa Mungu, anakutoa kwenye mfumo wa kutokutenda haki, anakuingiza katika mfumo wa kutenda haki. Ndio maana ukimkosea mke wako utasikia vibaya. Sio kwamba hautamkosea, utamkosea, lakini kabla yeye hajakueleza wewe mwenyewe utasikia vibaya. Kabla mume wako hajakueleza wewe mwenyewe utasikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu uko kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana unasikia inauma. Mtu ambaye hayuko kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu atamfanyia mke wake vibaya, atamfanyia mchungaji wake vibaya, na ataona sawa. Hiyo ni dalili ya kwamba huyo mtu hajaletwa kwa Mungu, hajatolewa kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi ya Mungu, hajatolewa. Lakini ni sharti Yesu kwanza atutoe kwenye mfumo wa kutokutenda mapenzi yake, kutuingiza katika mfumo wa kutenda mapenzi yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunasumbuka sana leo makanisani ni kwa sababu watu bado hawajatoka kwenye huo mfumo wa kutokutenda haki. Vinginevyo, ingekuwa ni urahisi tu. Mtu aliye kwenye mfumo wa kutenda mapenzi ya Mungu huwezi ukakimbizana kimbizana naye kwa habari ya dhambi. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu yuko kwenye mfumo, kiu yake na njaa yake ni kumpendeza Mungu wake. Akiona watu wanatenda maovu analia ndani kwamba inakuwaje? Kwa nini mmekaa kwenye huo mfumo bado? Na Yesu alikuja kututoa kwenye huo mfumo. Kwa hiyo Petro anatutaka na sisi kama alivyokuwa anawaambia wa watu, anatutaka na sisi tujivike silaha ya nia ile ile. Nia ya nani? Nia ya Yesu Kristo. Tujivike. Maana yake anatutaka tufuate nia ya Yesu, tufuate mfano wa Yesu katika kukubali mateso, kuonyesha kuwa tumekataa uhusiano na dhambi na kwamba sasa tunashiriki katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Tunaishi katika mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio maana kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. 14:19 Zaburi 34:19. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa nini mateso yanakuja kwako kama mwanandoa wewe ukiwa mwenye haki? Kwa sababu kazi ya mateso ni kukunyima wewe fursa ya kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa nini mateso yanakuja kwako kama mwanandoa? Kwa nini mateso yanakuja kwako kama mchungaji? Kwa nini mateso yanakuja kwako kama kijana?
Mateso ni kukunyima wewe fursa ya kumpendeza Mungu. Ndio kazi yake. Ndio maana Daniel aliambiwa kwamba anatupwa kwenye tundu la simba. Akitaka asitupwe kwenye tundu la simba, aache kutenda mapenzi ya Mungu. Aache. Daniel akasema hapana. Kuliko niache kutenda mapenzi ya Mungu, ni afadhali niende kwenye mateso. Akachagua kuteseka kuliko kuacha kutenda mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, hata ungeteseka namna gani kwenye hiyo ndoa, chagua kumpendeza Mungu aliye hai. Chagua kuvumilia mateso kwa ajili ya jina la Bwana wa Mungu aliye hai, jina la Bwana wa majeshi. Hata mchungaji ukiteswa namna gani, chagua kama wakina Daniel. Daniel alichagua mateso kuliko kuacha kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Meshaki, Shadraka na Abednego alichagua mateso kuliko kuacha kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Oh, Yusufu alichagua mateso, kwenda gerezani, kusemwa vibaya, kusingiziwa, kuliko kuacha kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Chagua kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atukuzwe sana. Basi kwa neema yake tutaweza kuendelea tena siku ya kesho, ikiwa ni siku yetu ya tatu. Beni utatupeleka kwenye maombi kidogo.